Ikiwa wale wanaofanya biashara, ikifika mwaka wa biashara wanafanya budget, tulifeli wapi, tumefaulu wapi, tuzidishe wapi? Kwa nini na mimi na wewe? Na Sayyidina Umar kitambo aliwahutubia watu, hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kuwa na hesabu yako mwenyewe kabla hujaenda kuhesabiwa. Wewe enda tayari unayo hesabu. Kiulizwa, leta hesabu, wajua hesabu yako? Najua mimi nilichukua kadhaa, nikalipa kadhaa, nikalipa kadhaa, na sasa nadaiwa kadhaa au sidaiwi chochote. Khalas, kazi rahisi, kwa sababu ushajiwekea hesabu. Hasijui lolote utakalokuambia, mbona sikumbuki, mbona sikumbuki, utajiletea balaa sasa. Kisha sema wameniwekea, wamenisingizia, wamenipachikia. Lakini ungekuwa umejiwekea hesabu, wajihesabu mwenyewe, ungekuwa hakuna tabu. Na anayejihesabu siku zote, natija ya hesabu yake huwa, wakati wa kuhesabiwa matokeo huwa ni mazuri, kwa sababu amejihesabu, kwa sababu yeye ajua atakwenda kuhesabiwa. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira wadkhilna aljannata bighairi hisab. Mufassirina atuambia hisaban yasira maana yake al-ardh, kuoneshwa tu. Bwana, wakumbuka walifanya kadhaa lakini ulileta toba. Wakumbuka walifanya kadhaa lakini ulileta toba. Wakumbuka walifanya kadhaa lakini wakumbuka fulani alikukosea, ukamsamehe, Na wakumbuka walifanya madhambi fulani wewe, Wakumbuka hujataka msamaha mpaka leo, ndio ya Rabb nilisahau. Lakini ulimsamehe mwenzako, na sisi mbora wa kusamehe, sababu wewe ulimsamehe yeye bila kukuomba msamaha, na mimi hukuniomba msamaha lakini nimekusamehe. Ya salam, angalia raha hiyo. Wakati wahitaji wewe sasa hapo msamaha, waambiwa siku fulani ulimsamehe fulani, yeye alikwambia swa mimi sitaki na usinisamehe, sitaki msamaha wako mimi, sijali. Ukamwambia ya Rabbi, japokuwa yeye hataki, lakini mimi namsamehe kwa sababu mimi nahitaji msamaha wako. Na Mungu hapendi kukirimiwa. Ukimkirimu hukulipa mara na riba. Kwa hiyo riba ni haramu kwetu sisi, lakini kwa Mungu kwake si haramu. Kwake yeye haramu ni dhulma. Yeye hukulipa mara mbili. Si ulinisamehea mja wangu, na mimi sasa leo nakusamehe yale madhambi ambayo kwamba wewe hukutaka msamaha. Ya salam.